Hawezi kwenda kufanya kazi kumsaidia babake, bali akija aulize mawa
Wangu uko wapi? Na baba ni mtu mzima, hamhurumii pia kwamba babangu mtu mzima, wacha angalau mimi ninaweza nguvu, baba pumzika, mimi nitaleta baruani, nitaleta utapata
chakula. Baba utapata barabarani kwenye aendesha tutu, mtu mzima miaka 70.
70.
Kumuuliza na vijana, sema nao vijana hawamsaidii, inabidi aingie mwenyewe barabarani.
Nao vijana hawamsaidii, barabarani.
Mzee anaduka auza na vijana wako, maskini ainama na kuinuka, vijana hawamsaidii.
Auza vijana wako saidii.
Sababu tumefeli kwenye kuandaa hawa vijana kubeba jukumu lao katika jamii.
Vijana lao katika jamii,
Kwa hivyo ili vijana hao wetu waweze kuregelea na kufanya majukumu katika jamii, mpaka tuanze na maandalizi.
hao wetu andalizi
Wanaposoma madrasa na hizi skuli wasiachiliwe,
skuli liwe
tuwatunze wasiingie kwenye maskani zile mbovu, ili waweze kushika misikiti yetu, washike madrasa zetu, waoe mabanati wetu, wawe baba wa kesho.
mbovu yetu zetu, kesho
Lakini ikiwa tutawacha kuwaandaa kijana, watakuwa ni vijana ambao kwamba akipewa mke leo, kesho ashamwata, hajui majukumu yake ya kijamii wala juu ya dini yake.
andaa vijana shamwata yake jamii juu ya dini yake.
Tulizungumza kwamba vijana wana msimamo wa imani na dini,
Vijana na dini,
na wakishaamua kwamba hii ndiyo haki, hata ukamfanyaje habadiliki,
haki habadiliki
ataendelea vile vile.
vile vile,
Wana azma na himma.
himma.
Mus'ab bin Umair alikuwa ni kijana katika Makureishi ambao kwamba mudallal, aliotendekezwa.
Ibn Umair kuwa dalal gezwa gezwa kwa nini?
Kutendekezwa kwa nini? Atakachwa akipewa, kitoka na nguo zote rangi moja, akirudi abadilishe.
Akipewa zote kimoja, abadilisha na pesa.
Raha, mamake alikuwa na pesa. Mus'ab bin Umair
Ibn Umair
akivaa nguo za hariri,
hariri,
viatu vyake kanda zilikuwa za dhahabu.
dhahabu,
Mama alikuwa na pesa.
na pesa.
Mus'ab bin Umair akaitikia dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasilimu.
Ibn Umair slimu
Aliposilimu, mama akatumia vikwazo vyovyote kumkataza maisha yale aliyokuwa akiishi, kumnyima nguo mzuri, chakula, ili arudi nyuma awate Uislamu.
mama wote nzuri nyuma Uislamu
Kuonesha kijana, nimezungumza kwamba wana azima na msimamo.
azima simamo
Mus'ab bin Umair utajiri na maisha raha ya kumfanya arudi kwenye aache dini.
dini
Aliendelea, mamake akamwambia basi mimi sili chakula,
endelea kula
nitafanya mgomo. Akamwambia hata madamu nimeslimu, nimefuata haki, hata ukafanyaje mimi sirudi nyuma.
haki
Akafukuzwa nyumbani, akaenda akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam,
nyumbani sallam
akautetea Uislamu na akapata shahada, akafa katika vita vya Uhud, akapata shahada.
Uislamu shahada Uhud shahada
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuangalia wale mashuhada, akampata Mus'ab bin Umair yuko pale katika wale mashuhada.
sallam kawa pata Umair pale
Mtume akasoma hii aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila.
aya alayhi nahba tadhir ila
Angalia kijana alotoka nyumba ya kitajiri akivaa hariri na viatu kanda za dhahabu, lakini alipoona hii si haki hakufuata.
dhahabu haki kufuata
Leo ni watu wangapi kuambia bwana, hai kweli makosa, tutaishi vipi bwana? Kuna swahibu yetu mmoja kule
moja kule
ana maulidi yake kule Mombasa.
Mombasa
Sasa rafiki yetu anamwambia bwana, hii maulidi si ni bid'a.
bidhaa
Amwambia najua bwana, tutaishi vipi?
vipi
Ikiwa Mus'ab bin Umair amewacha viatu vya kanda vya dhahabu na nguo za hariri kwa ajili ya dini, wewe wasema utaishi vipi?
acha dhahabu dini ishi vipi
Ni kuonesha kwamba watu hawana maamuzi na misimamo ya kweli.
kwamba ya kweli
Allah hakunyimi riziki yako.
yako
Usitie fikra kwamba hapa mimi, yani bila hii sitoishi, bila maulidi utaishi pia,
hapa mimi toishi ishi pia
bila bid'a utaishi.
utaishi
Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna mdudu mnyama wote atembea ardhini ila riziki yake Allah ametakafal.
ardhi kuha takafal
Ujue kwamba riziki yako iko.
hiyo kwamba iko
Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia utapata, hata kama iko baharini Allah atakuletea.
Jalia kuletea
Wale ndege wale, kuna ndege hula samaki wale, nani amewafundisha kuzamia mtoiji samaki ammize?
samaki wa mize
Utaishi tu. Kwa hivyo, lakini ishi na msimamo.
simamo
Haya maisha yasikubabaishi,
babaishi
wala si mizani kwamba fulani yasoma maulidi uona ameendelea bwana yule.
fulani
Si mizani hiyo.
mizani
Sheikh wetu Msallam rahimahullah alipiga mfano mmoja hapa Malindi.
hapa Malindi
Mimi sijui, lakini nitasema tu kwa kutaja taja.
taja
Kuna basi mbili zilikuwa hapa Malindi hapa.
Malindi hapa
Sasa basi moja wenye ile basi wasapoti maulidi, ile wenye basi nyingine wakawa, namnukuu Sheikh Msallam, sio akasema ninasema mimi, waliamua kupinga maulidi.
moja Maulidi Sheikh Msallam nasema mimi ya Maulidi
Wale waliopinga maulidi basi zao kisha zikafilisika, zikawa hakuna tena barabarani.
barabarani, umeona
Wakaambiwa, muona wampinga maulidi wale.
wale
Baada ya muda mdogo zile za kusapoti maulidi haziliondoka pia haziko tena. Sasa je, vipi?
vipi
Hiyo si mizani.
mizani
Mtume sallam alikaa nyumbani kwake hakuchwa moto, siku tatu haiwashi moto, anakula tende na maji.
moto.
Je, wewe wamsomea maulidi Mtume?
Je,
Mtume mwenyewe alishikwa na njaa.
njaa
Kwa hivyo kuwa na msimamo wa dini.
Kwa hivyo
Dini ni maisha yako ya hapa na kesho duniani na kesho akhera.
akhira
Ukichezea kwa hiyo vimtele na pilau pilau hizi, utakwenda mbele ya Allah utajibu kwamba mimi nilikuwa najua makosa, lakini ilikuwa nitafanyaje bwana kupata chakula pale?
au hizi kula pale ya Allah hivyo
Utamwambia Allah hivyo. Hii si maulidi peke yake. Ukiona haki usizunguke nyuma, kuwa na msimamo.
haki nyuma
Ikiwa Mus'ab ibn Umair alikubali kukaa na maisha ya umaskini kutoka kwenye utajiri kwa ajili ya dini, na wewe ukiona haki usirudi nyuma.
bali ile dini.
Adhana tayari?
Adhana tayari,
Tam adhini basi kisha tumalizie.
adhini basi malizie.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa Mus'ab bin Umair akakubali shida kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kesho akhira.
Umair ya dini akhira,
Ndio Allah akawasifu watu hao, minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna wanaume, sadaqu ma ahadullah alayhi, wameamini kikweli yale Allah aliyoahidi.
wanaume amini kweli alioahidi,
Faminhum man qadha nahba, kuna wengine Allah amewachukua roho zao.
wengine
Wa minhum man yantadhir, na wengine walikuwa wanangojea.
yantadhir, ngojea
Wama badalu tabdila, hawabadilisha msimamo. Kwa hivyo usibadilishe msimamo wako kwa ajili ya chakula,
kula
usibadilishe msimamo wako uliokuwa nao wa sawa kwa ajili ya dunia.
sawa
Dunia mara moja utaiacha, lakini msimamo wako ndio utakaokufaa kesho siku ya Kiyama.
iwacha, lakini kwa kesho ya kiyama.
Ndugu yangu Muislam, ikiwa tutamalizia
Zia
yani jili ya mabarobaro wa maswahaba, kizazi kile,
sahaba kile
Allah awalie radhi wote, walikuwa na juhudi kubwa, na sisi leo yafaa tuwe na juhudi na kubeba majukumu.
wote jukumu
Walikuwa na juhudi ya kutumikia umma.
ya umma na wetu
Leo vijana wetu wata kutumikia umma, kujitumikia nafsi yake pia hawezi.
pia hawezi
Barobaro mzima aweza pita muone mzee taabani atembea, nipane shilingi 10.
tembea
Wewe shindwa kujisimamia mwenyewe pia.
mwenyewe pia
Na wewe wataka ufanye kazi na usimamie umma, ujiangalie wewe, usaidie na jamii, msaidie babako, msaidie mamako, msaidie mayatima, saidie umma wa Kiislamu.
umma na jamii babako wa Kiislamu
Si wewe uende uombeombe ukipita barabarani vijana na nguvu zao, mzee atembea pengine kwa bakora, amwambia nipe sijala mimi.
barabarani nguvu zao kora jala mimi sahaba
Kwa maswahaba walikuwa na juhudi kubwa katika dawa,
dawa
walienda wakao mabalozi wa dawa kila katika ulimwengu wakilingania katika Uislamu.
ulimwengu
Leo majali ya dawa kwa mabarobaro ni kidogo sana.
leo barobaro kidogo sana
Wamesema ukiwa ni mtu wa dawa onekana wa ustadhi wa tufai.
fai
Na ndio dawa ni cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ndio dawa taala
Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salih wa qala innani minal muslimin.
ila swali
Wewe daia una thawabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah
Vile vile katika elimu,
vile vile elimu
leo waweza pata kijana ni form 4 ama university, ukimuuliza kutawadha vizuri hajui pia.
university uliza huyu pia
Siku moja nilikuwa msikiti Shibu wakati wa dhuhuri, kitambo sana,
wa dhuhuri mambo sana
labda miaka 20 ya nyuma.
ni nyuma
Nikiingia ikawa vijana wa skuli walitoka trip labda waingia msikitini na wao kuswali.
kuswali
Kijana wa Kiislamu nikamuuliza uko form ngapi? Form 4.
form 4
Hajui yaanzia wapi kutawadha.
tawadha
Na ikiwekwa shekha akiweka kitabu hapa cha fiki atabakia na watu wawili.
fiki wawili
Na tukimwambia mtu watu wasimame watawadha hapa tulete maji, watafeli watu wengine.
iliyotogia
Akawa hajui kuanza, ameanza
kwanza za
na uso,
uso
hajaosha mikono, yani atawadha hajui taratibu za udhu ni ngapi,
kono ngapi
hata uso aliweka nyuma, yani hajui.
nyuma yani
Kabidi namwambia anza hapa malizia hapa, form 4.
kabidi form 4
Na huyo ni mmoja wa wangapi ambao hawajui.
hawajui
Kuna vijana wangapi hawajui kusoma suratul Fatiha, ataswali vipi huu?
vipi huu
Hawajui kujitohara ni nini.
ni nini
Kwa maswahaba walikuwa katika njia za elimu wako sawa.
sahaba kuwa
Leo hata tukaeka hizo darasa wenye vijana wenye kusikiliza hakuna.
leo hakuna
Katika vijana wa kiswahaba
sahaba
ambaye
ambaye
alikuwa ni hodari katika mambo ya elimu,
ya elimu
Ibn Abbas radhiallahu anhu.
radhiallahu anhu
Ibn Abbas mpaka baadhi ya wazee katika maswahaba walimuonea wivu namna alivyokuwa na elimu, mpaka Umar ibn Khattab akamweka kama ni mshauri wake.
Abbas ya wivu kuwa elimu shauri wake
Na baadhi ya maswahaba wengi katika nyanja ya elimu walikuwa sawa sawa kabisa.
elimu sawa kabisa
Hawa vijana hawa ambao maswahaba tunawazungumzia walipata ule mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
mzia sallam
wakajua cheo chao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kubeba majukumu ya Uislamu, ya dawa, ya elimu ya jamii.
Islam dawa ya jamii
Mpaka leo tukifungua vitabu tutapata wao ndio ambao kwamba wamezungumza kuhusu dini ya Uislamu.
leo kwamba ni Uislamu.
Kwa hivyo na sisi vijana wetu wa leo
Kwa na sisi tu leo
yafaa kama walivyofanya hawa vijana, hao ni vijana mabarobaro, na sisi tuwaigize wao.
fa barobaro wao
Hawa walikuwa
kuwa
Wamejitolea katika kutekeleza majukumu ya jamii, wakasimama nao sawa sawa kuwatangaza Uislamu katika ulimwengu mzima kama nilivyosema,
Tolea eleza sawa ulivyosema,
na walikuwa na sifa nzuri. Kwa hivyo ndio wakaweza kubeba majukumu, ili na vijana wetu wa leo, na tumesema kijana ni miaka 15 mpaka ngapi?
kubeba majukumu wa leo
50. Kwa hivyo tuna vijana hapa, sio?
hapa mzee
Vijana wako wengi tena si kidogo, labda sio wazee itakuwa kidogo, lakini karibu watu wengi ni vijana hapa.
kidogo kwa kidogo vijana hapo
Kwa hivyo wewe ni kijana, una jukumu la kufanya.
la kufanya
Kama bado una miaka 50, bado uko kwenye ujana.
kwenye ujana
Dini ya Kiislamu yataka ufanye jukumu lako juu ya dini.
Islam juu ya dini
Hili nilikuwa na swali moja nitauliza.
tauliza
Wewe ambaye ni kijana, tumesema miaka 15 mpaka 50, ni siku gani ulisema leo ni siku ya kujitolea kwenye kufanya dini?
50
Hata kusikia darasa, leo mimi natoka kwa ajili ya dini.
darasa ya dini swali hili
Jiulize swali hili kwamba leo nimetoka mimi kwa ajili, naenda kwa ajili ya dini, naenda kuangalia madrasa fulani, naenda kufuata maduati na mimi nikaenda kwa dawa.
mimi fulani wa dawa
Leo nimetoka Jumamosi hii, weekend hii, kwenda kwa ajili ya dini.
ya dini
Ikiwa hao walitoa umri wao kwa ajili ya dini, maisha yao ilikuwa kushughulikia dini kabisa.
ya dini kabisa
Wewe lini ulitoa nafasi yako?
ya pili picnic
Pengine Jumapili watakwenda picnic, Disemba watakwenda kutembea.
Desemba tembea
Lini utatoa nafasi yako kwa ajili ya dini? Allah atakuuliza wewe,
iza wewe
ule umri uliotumia wapi wote, na ujana uliotumia wapi?
tumia wapi wote tumia wapi
Utamwambia kila Disemba nikienda Dar es Salaam kutembea, nikienda Lamu visiwani kule, wengine wenye uwezo huenda Dubai, pengine alhamdulillah kuna watu wengine huenda Umra, neema pia hiyo.
kutembea Lamu ni kule Dubai kwenda Umra pia hiyo
Ile pesa zake azitoa kwenye ibada kule, lakini watu wengine akwambia bwana yeye ana pesa ashakodisha boti Lamu ya fishing kule visiwani kule na mambo mambo tena.
ibada. Wengine kule kule tena
Allah atakuuliza. Kwa hivyo jiulize wewe hili swali lijibu mwenyewe.
mwenyewe
Lini kwenye maisha yangu nilitoka kwa ajili ya dini?
ya dini
Ama nilifanya nilisema pesa zangu leo nazitoa kwa ajili ya dini, nguvu zangu leo kwa jengo msikiti pale naenda mimi nikoroge simiti pale.
ya dini
Ulijitolea kwa ajili ya dini? Lini ulijitolea kwa ajili ya dini?
kwa ajili ya dini
Umri huu wa miaka 70 uliotakaojaliwa ama 60, ni masaa gani uliyotoa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
jaliwa dini
Ikiwa vijana hawa mabarobaro hawa walitoa umri wao mzima kwa ajili ya dini.
ikiwa kwa ajili ya dini
Vile vile wanawake hawakuachwa nyuma.
watu nyuma
Wanawake, msichana wa Kiislamu miaka 15 mpaka 50, mchango gani umetoa kwa ajili ya dini wewe?
Islam 50 dini wewe
Maal asaf, kuna wanawake waliolewa na watu ndugu zetu ambao Allah amewaonja kwa mtihani ya majani haya.
asaf ambao ya majani haya na wengine
Kuna wengine hawapendi kula kule maskani yale majani, miraa ile.
majani miraa ile
Kwa hiyo mke mwenyewe ajisifu, mimi alhamdulillah mume wangu hendi mbali, nampikia chai yake pale na bigijii zake wakati.
alhamdulillah
Maskini mwanamke apika chai ya kuliwa miraa, chai ambayo itamfanya yule mume asiswali, lakini ni masikitiko makubwa.
ndio miraa swali makubwa
Tena ujisifu, mume wangu haendi mbali wala haendi nje kukesha, yeye uka pale pale, nikampigia chai yake, nikamfukizia, kamwekea bigijii zake.
zake maskini kwenye kubwa.
Maskini uko kwenye mtihani mkubwa. Allah waongoze ndugu zetu warudi kwa Allah, watubie.
Oze zetu bie
Wanawake ni watu madhaifu maskini.
maskini
Kwa nini ikaruhusiwa katika Uislamu sisi kuwaoa hawa ahlu kitab
Islam hawa ahlukitabu
na dini yao walionao, ikakatazwa mwanamke wa Kiislamu kuolewa na wao, ni kwamba asije akapoteza sababu ni dhaifu.
walionao wana wao dhaifu.
Lakini leo mwanamke wa Kiislamu amekuja kutoka Amerika, mume watu hawaangalii huwaswali kule jamaa, ametoka London yuko vipi?
Leo Islam mume yule jamaa vipi
Madamu akionyesha zile dola ama paundi huozeshwa.
ozeshwa swali
Jume haliswali. Wenda mpa binti yako, pengine umemlea katika dini, kwa sababu ya dola ama paundi ama nyumba atanunuliwa.
dini paundi liwa
Wengine huwapa wazungu, tena ni come to stay, kwenda kuishi tu kwa ajili ya dunia.
kuishi tu dunia
Mmoja akasema mshairi, nuraqi'u dunyana bitamziki dinina, twatia viraka dunia yetu, upate nyumba upate pesa, kwa kuvunja, kwa kuichana chana dini yetu.
dinina pesa yetu.
Akasema kwamba fala dinu yabqa, dini haibaki, wala ma nuraqi, wala ile dunia tuishaliki yao pia haibaki pia, tandoka.
Sema kwamba Tandoka.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wanawake hawa Mungu awape subra na awaongoze hawa waume zao katika dini, wawatoe katika kuitumikia batil, wafanye mpikie mke mume chai, anwe ya kahawa, asome Qur'ani.
Muislamu, subra zao ya dini, batil, Qur'ani.
Leo alhamdulillah, mitandao ni sulahun dhu haddain, mitandao ina faida.
Leo ina faida
Kuna mamama wa Kiislamu wanasoma Qur'an alfajiri kwa mitandao.
mtandao.
Kwa nini wanawake msitumie fursa hizi badala ya kuingia kwenye manyimbo, grupu za balaa, mkaingia kwenye grupu za Qur'ani? Kuna madarasa ya Qur'ani zaendelea nyumbani kwake, mwanamke anaingia online, mwalimu anamsikia Qur'an, anasikia tafsiri al-Qur'an, anasikia darasa mbalimbali.
Quran mbalimbali
Kwa nini kukaa katika maisha ambayo kwamba yani nje ya dini?
kwamba
Utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo
kwa hivyo
mabarobaro na mabanati wetu yafaa waige mfano wa mabarobaro hawa na mabanati hawa wa kiswahaba ili waweze kubeba majukumu yao katika umma na dini.
barobaro si wetu sahaba na dini
Ikiwa hali ya mabarobaro wa kiswahaba ni namna hii, walikuwa viongozi wa dini, wa ulama,
na hii ulamaa
mabarobaro wetu wako wapi? Kwa hivyo hii ni kazi ambayo kwamba yafaa tuifanye,
kwa hivyo fanye
tuweke sahihi. Semina nyingi skuli zimefungwa.
fungwa
Baba, muhifadhi mtoto wako, skuli zitafungwa karibu.
kwa karibu
Utaona madrasa pia atatolewa, ataombewa ruhusa ende tembee.
tembee
Madrasa tumedharau pia sisi, siku skuli ikifungwa mtoto madrasa haendi. Kwa hivyo baba na mama, mtunze mtoto wako na umpe mwongozo mzuri na umlee kwenye dini, aje kuwa barobaro ambaye atabeba jukumu lake kesho, barobaro ambaye atakufaa wewe baba na mama, barobaro ambaye atapewa msichana watu aweze kukaa na yeye asubuhi wasome Qur'an, wafanye kheri, waje kuwa baba na mama wenye kulea watoto wao katika dini.
baba na mama nzuri ambaye kesho baba na mama na watu Qur'an ni kheri ya dini
Isiwe ni barobaro ambaye
ambaye
wacha kumwambia mke wake kuswali, mke kwamba bana si uswali, usisumbue bwana, wewe swali wewe.
swali swali wewe
Kuna watu wanawake wengine wana nini kule nyumbani wameolewa na watu kama hao, akimwambia mume swali ni vita pia.
kama hao pia
Mume wangu ni swali, angalia fanya usisumbue bwana.
sumbua bwana
Subhan, mke wao umpata mke mzuri wewe akwambia swali, badala useme alhamdulillah nimepata mke kunikumbusha swala.
swali swala
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala
taala
atuongoze sote mababa na vijana wetu na babanati zetu, tuweze kuigiza mfano wa mabarobaro tuliowazungumza walobeba majukumu yao, na sisi vijana wetu waweze kuwa na mwongozo mzuri na kushika dini, waweze kubeba majukumu yao ya dini na ya kijamii.
zetu tuweze mfano yao wetu ya kijamii.
Takomea hapa.
Hapa
Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale yaliyozungumza yenye atie taufiki ya wenye kutoa faida kwa wasikilizaji na mzungumzaji pia, na kila atakayesikia.
zungumza pia
Allah wajazi khairi watu wa msikiti wa Aisha.
kheri Aisha
Tumombe dua ndugu yetu Sheikh Said, hali yake nimeulizia, hakuja vile Ijumaa, si mzuri.
ile Juma
Allah ampe shifa ya haraka.
haraka
Mashallah, ni mwanambele hapa katika mtu wa mbele katika haraka za msikiti.
mbele katika
Allah amjalie siha arudi vile vile, na waliosikilia sahihi Allah wape nguvu waweze kuendeleza na wainue vijana wengine nyuma yao waweze kuwasaidia.
sahihi yao.
Na wewe kijana, huu msikiti ni wako.
Kijana ni wako karimu hapo kuwa
Amezungumza ndugu yetu Abdul Karim hapa, ile taa ikiungua hukatazi kusema mmeleta taa. Pengine wewe usifundi bwana, hii taa nimeleta hii, amin tanunua shilingi ngapi?
fundi bwana shilingi ngapi?
Feni imeungua, isiwe kama sehemu nyingine kule utapata msikiti mdogo umejengwa na mtu kutoka wa kheri kutoka nje, lakini pale watu waliosali msikitini wana majumba yao magorofa.
Feni kuwa kule mdogo kutoka nje gorofa
Ikiungua balbu ya shilingi 50 mpaka apigiwe mtu tajiri fulani, balbu imeungua bwana.
50
Tusiwe hivyo.
sio hivi
Huu msikiti ni wetu, si wa mtu.
wa mtu.
Msikiti ni wetu. Leo waweza kusema vijana tutasafisha msikiti leo sisi.
Vijana leo wakataza nidhamu za bwana, leo
Hakuna hata wakataza, nidhamu tu, usifungue msikiti kwa nguvu. Za bwana, leo tumefunga skuli, tutakusafagia msikiti, ufute zile feni kule, choo msafishe, na hata wakataza.
ya msikiti kule, hata wakataza
Yani mshiriki kwenye kheri, ujana wenu ushiriki kwenye kheri.
kheri, kwenye kheri,
Darasa zikiwekwa hapa, semina, vijana washiriki.
darasa vijana washiriki, yani kwenye nashau billah hapa
Yani muingie kwenye vijana, shababu nashau fi ibadatillah. Takomea hapa. Kama kuna swali kabla hajamaliza kabisa, mtu anaweza kuuliza.
kabisa, tunaweza kuuliza
Na time iko tayari ya swala, lakini itakuwa makosa kama kutoa fursa ya maswali kama mawili matatu.
swala, lakini mawili matatu.
Kama hakuna, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam.
Naam,
Swali langu ni hivi, kutokana na mabarobaro au vijana waswali, wafunga, soma, lakini haangalii wazazi wake kwa aina yoyote, mpaka wakiwa wagonjwa haendi hata kuwaona. Je, huwa vipi?
Na huu ni mtihani mwingine. Swali la mzee yasema kwamba kijana, ni tuzungumzie kijana mkubwa hapa ana kazi yake, yani barobaro ambaye mtu ana kazi yake na ana wazazi na yuwaswali yuwafunga, lakini haangalii wazazi.
sema kwamba jana kazi yake baro ambaye kazi yake na wazazi swali funga
Huu ni mtihani mkubwa.
angalia wazazi ni mkubwa
Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana.
ya sana
Huyu ana dhambi kubwa sana na swala zake na saumu zake,
zake zake
ameingia kwenye kabair, uququl walidain.
kabair walidain
Na
yako
haya yako vijana leo wakishakuona ashakuwa barobaro, shashika kazi, huyu mzee hana maana tena.
baro maana tena
Amesahau kwamba yeye alikuwa dhaifu. Tumetaja udhaifu hapa, sio?
sio
Alikuwa miezi baba akikesha usiku akilia na mafua matumbo, hapati choo, baba na mama wakesha, baba atoke na hospitali.
baba akikesha usiku baba na mama wakesha hospitali
Siku ya Idi baba amnunulie nguo, avae kanzu ya mwaka jana baba, lakini mtoto wake avae viatu na nguo mbili mbili tatu, ama sio jamaa?
jana baba ama sio jamaa
Skuli baba aende akakope amlipie skuli na madarasa.
madrasa
Leo umepata elimu wewe, ambao hiyo elimu kama baba aliamua kukutupa na mama ingekuwa chokora.
wewe hiyo elimu baba aliamua na mama chokora
Wamsahau baba na mama, wallahi ni masikitiko makubwa.
makubwa
Na hii ni mada nyingine inshallah siku tutazungumzia jukumu
tazungumzia jukumu la
la vijana kwa wazazi wao.
wazazi wao
Vipi utaweza kula chakula babako hajala wewe? Babako alikuwa hali na mara nyingine akijinyima yeye ukila wewe, chakula kidogo watie watoto wale, atakuna maji macha ya rangi alale.
kwa hali kila wewe watoto wale yalale wallahi sana.
Wallahi yasikitisha sana, yasikitisha.
Kisha
Siku moja nimeenda kuchukua idhini, nilizungumzia kwenye khutba nyingine kama mlisikia, kwenye jumba la wazee Chuda.
idhni ulisikia chuda
Baba alolea watoto, ikawa sadifu binti ambaye atakuolewa, kijana amenituma nimwozeshe, wakawa kuna watu wengine, wasichana wengine na watu wao wajukuu kuja muangalia, wampiga picha kwenye jumba la wazee, Muislamu.
difu ambaye kuolewa muozeshe wengine wapiga Muislamu
Tamwaidini Allah subhanahu.
Allah
Haya ni madhambi makubwa na nasaha kwa watu.
wa watu
Hii litapita hata kwa watu, maanake vijana wanasema miaka 40 50, hata wewe miaka 60 kama babako yuko, yeye ana miaka 90 kule anakuhitajia.
kwa 50 yuko hitajia
Baba hakulala ili wewe ulale, hakula ili wewe ule, hakuvaa ili wewe uvae,
ulale ule uvae
alikopa ili wewe usifukuzwe skuli na madrasa.
sasa
Leo umepata elimu umemsahau, utaenda kumuona vipi Allah subhanahu wa ta'ala kesho?
sahau pale makubwa
Wewe umefanya madhambi makubwa. Uququl walidain. Allah sema Allah ameshahukumu
Allah sema hukumu
asiabudiwe ile, akashikanisha tauhid na wema wa bil walidaini ihsana.
sana
Tauhid ya Allah ndio msingi wa dini, Allah akaimaranisha na ihsani kwa wazazi wawili.
wa dini wawili
Kwa hivyo wewe ikiwa utakuwa hivyo na kusikitikia, wewe utaona umfanikiwa, lakini umeharibikiwa.
kwa hivyo ikiwa
Kijana ambaye hata kumjua babake na mamake, ampata mwanamke ndiye mzuri sasa hivi, ajue ameharibika.
ambaye na mamake sasa hivi
Wala si mke wako ana haki yake, lakini babako vipi utalala wewe ule ushibe na mamako na babako hawajala?
wala yake lala wewe shibe wajala mwingine
Kisha mtihani mwingine, waweza kuwa uko Malindi hii hii wewe, pengine baba uko mtaa huu, wewe uko mtaa mwingine. Na Malindi sidhani kama vijana wahitajia tuktuk kuweza kutembea Malindi ndogo.
Malindi ndogo
Ukimuuliza lini ulimtembea babako, hajui lini mwisho.
babako ni mwisho wallahi Ikiwa
Wallahi Ikiwa babako aishi Malindi na wewe Malindi, huna udhuru kila siku kwenda kumwangalia, huna udhuru.
una udhuru ni ndogo bali
Malindi ni ndogo, tuache ile mitaa mbalimbali sasa. Malindi ninayejua mimi nimeishi Malindi kwa wakati wa ujana nilipokuwa nasoma Ngobeni.
ujana soma ngomeni
Malindi, mitaa Malindi ni dakika 10 10 waweza tembea mitaa yote, huna udhuru.
mtaa yote.
Kwa hivyo kijana huyo mzee ni madhambi makubwa anafanya, au vijana hao, na kama atasikia tumomba arudi kwa Allah, awaombe wazazi wake msamaha, awe ni wenye kuangalia ili asife katika hali hiyo.
Kwa hivyo anafanya vijana hao na pia kwa Allah samaha, angalia hali hiyo.
Akifa kwenye hali hiyo atakufa kwenye hali mbaya, wallahu aalam.
Wallahu a'lam.
Msikia mzee jawabu eh?
Jawabu eh?
Naam.
Naam.
Alaykum salam.
Salam.
Swali yangu ni masala ya kheri.
Naam.
Naam.
Kila Muislamu anapenda sana kutoa kwa kheri yani, lakini itafika mahali kama masjid, Mwenyezi Mungu ametuambia wana masajida lillahi fala tad'u ma'a ahada.
Ndio.
Ndio.
Ulikuwa umegusia, lakini nikuulize swali. Umesikia misikiti iko, lakini ile hali yake si hali,
Ndio.
Ndio.
imefika pengine taa haifanye kazi na uko na uwezo wa kufanya, lakini ukiulizia ustadh ama yule imam ambaye anasimamia msikiti anakuulizia mpaka wakati fulani ahusike, yani mwambie, unampigia simu unamwambia achana naye, mimi nitatengeneza.
Ndio.
Mwezi imeisha, ya pili ikaisha, unamfuata ustadh ama yule imam unamwambia basi shika nikupe pesa, tafute tengeneza. Imam anakuambia mimi siwezi shika pesa kwa msikiti. Hali kama hiyo utafanyaje?
Naam.
Haya mambo nishayashuhudia,
Ndio. Umemaliza mwanzo, atakuongezea.
Naongezea.
nishayashuhudia.
Mwacha amalize mwanzo.
Wacha malize.
Hiyo swala ya kwanza hiyo.
Eh.
Hiyo hiyo msikiti ama msikiti mwingine imefika time ya kuswali, muadhin yuko hapo na watu wako hapo wanamsubiri imam, ati mpaka imam ampe ruhusa yule muadhin akimu ndio mwingine amswalishe. Imam hapatikani. Time imefika, huwezi subiri, umeingia umeswalisha. Baada ya hapo ama siku ya pili unasikia unatafutwa imam, nani amekupa ruhusa ya kuswalisha? Swali kama hilo itakuwaje?
Tukarimu tuongeze swali la kwanza ama tujibu?
Kwanza ama tujibu.
Hii iko msikiti na vikwazo vyao, iko kurekebisha, kutengeza kabati kama zile za sahani kidogo kwa miezi 6 itabidi nitafute mashehe bana, waambieni hapa misikiti ya zamani utakuwa yule mtu hapati tena umuhimu wake, unielewa? Mpaka nitasuluhisha, lakini huo ndio mimi nasema hapa una lako uzuri, hata ukitaka kujenga kitu, unielewe, ukileta wageni sitowakaribisha hapa, na nawaambia hapa, kuna mtu anataka kufanya kitu cha kheri, wasema ahlan wa sahlan, wataka kuleta shekhe wa sunna, mimi nawaambia tayari hapa, bora awe ni shekhe wa sunna wa tauhid, na wakaribisha mleteni, lakini kwa njia nikwambie tarehe fulani aje.
Naam. Shukran. Hii matatizo alozungumzia kijana, nafikiri yuko wapi rafiki yangu Khatib?
Jana khatib
Mimi nilikuwa imam msikiti mwingine kule Mombasa kwa kina rafiki yangu huyo.
kule Mombasa yangu
Kijana ujana wangu mimi nimekuwa imam katika miaka 23 hivi, nimepewa msikiti.
kwa msikiti
Basi katika kutembea kwangu bwana mmoja pale Kisauni akanambia, bwana mimi hutia misikiti rangi, mimi mwenyewe niambie nionyeshe msikiti na ajua pale nilipo sababu anahusiana nao.
sauni bwana, mimi rangi siana nao, tafadhali
Kama tafadhali. Jamaa kaja na fundi akapiga rangi msikiti mzima.
ya rangi mzima
Mwenye msikiti, unajua hiyo kuna misikiti ya wenyewe, msikiti wangu wa babangu, hayo ndio unaozungumzia wewe.
wenyewe kwa babangu mzee wewe
Ama mara nyingine mtu aliyojenga msikiti uko mbali, yule alatawala pale akafanya yeye ndiye mwenyewe.
ndiye mwenyewe
Alikuja tajiri bwana mwenye msikiti wake,
jiri si wake
akasema nani akupa ruhusa kuleta mtu kwa rangi? Anambia mimi ni imamu, mimi nilikuwa imamu wakati huo.
ni mama kwa imamu wakati
Akatuleta mafundi ikafutwa rangi yote ile.
yote ile
Haya, hiyo hii ni shida nyingine, hayo mada nyingine pia. Hii shida misikiti, ndio utaona misikiti hiyo huna uhuru kupanda mimbar kuzungumza walio Qur'an na Sunna mpaka uambiwe zungumza hivi, zungumza hivi. Kwa hivyo hayo ni makosa, lakini sasa haikosekani njia za kheri, misikiti ya kheri iko. Wewe kama waona kwamba yule la kwanza kwamba wataka kufanya kheri hataki, misikiti mingine yataka kheri. Na kuswalisha ni nidhamu ipatikane. Imamu wa msikiti lazima aainishe akiwa hatachelewa ama hayuko nani ataswalisha, ni jukumu lake. Imamu kusubiriwa ni sawa, pengine amechelewa kidogo, lakini yeye aainishe, sababu watu hawezi kusubiri. Hata mwadhini aweza kuswalisha pia, hata mtu yote mbele aweza kuswalisha. Atoe ruhusa kwamba ikifika bwana saa 2 na mimi sijaja, wewe swalisha, ama wewe ama Muislamu aweza kuswalisha. Bora awe ni mtu wa tauhid, singie mtu ana mahirizi yake hapa, mfahamu sio? Kwa hivyo hiyo ni juu ya imam, makosa haya atakuwa mfanya imam. Lakini sasa swali lingine, huo msikiti wa mtu aweza kuwa imamu amekataza usalishe mtu mwingine, mwenyewe sitaki, wewe uko wapi, mbona kuswalisha wewe? Kwa hivyo haya matatizo yako kwenye misikiti vijijini sana, si ndio? Vijijini. Mimi imam kwenye vijiji kimoja kule kwa kina rafiki yangu Jomvu kule nilipata matatizo. Kwa hivyo yako hayo, lakini yani kama hapa Abdulkarim ndiye aliyoko hapa katika watu wa msikiti, ukitaka kufanya khairi hatokataza. Wewe ukija mwambie bwana, njoo muulize Abdulkarim, hapa msikiti mhitaji nini? Tunataka nyumba ya wageni hapa, tukija tulala hoteli ni gharama, leo ziko kesho hakuna. Kama alhamdulillah ndugu zetu waliplan mapema, Abdul Malik wamejenga room ya wageni, na hapa kataka na wageni, taka wafu msikiti. Leo watu watoa leo, kesho hakuna pesa. Hawa watoao kesho watakufa, watakao kuja wapi? Kwa matatizo. Kwa hivyo msikiti, misikiti yote yataka kheri, na hapa mlango umefunguliwa sababu msimamizi mmoja yuko hapa. Kwa hivyo kama una kheri yako njoo hapa, mwambie mimi na fikra pia leti kwako, mimi nina fikra fulani na nitajitolea kitu fulani, wala ukatazwi. Sidhani kama utakataza. Hii msikiti bili ni token, sio? Hiyo iko open. Ama takatazwa Muislamu kucha token? Kitu kuna mtu atakatazwa kucha token? Ama imefungiwa? Imefungiwa. Ah, iko open ama imefungiwa? Nafikiri kitu rahisi sana, hata 100 papa. Kitu rahisi ya kusaidia msikiti, maana hizi feni zimetumika mbili na kwenda. Naenda pale tia, hizi bwana naomba zisaidie mambo ya dawa. Nadhani itakuwa tumeshirikiana khutba yetu ya Ijumaa, makumbuka kushiriki kwenye kheri ili uache ukifa, fulani akitoa 5,000 bwana kila mwezi pale, utatajwa kwa Allah ishafika na athari watajwa vizuri hapa ulimwenguni. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie misikiti yetu iwe misikiti yenye kukusanya Waislamu wote pamoja, na kila Muislamu asifungiwe mlango wa khairi. Ni makosa kwa msikiti kufungiwa Muislamu, nidhamu zifuatwe tu. Umeamua Ramadhani nitabadilisha zulia, hakuna atakataza. Abdulkarim, mimi nitaleta zulia. Tena angalie, mwambie tu angalie, pengine zulia nyingine lina machoro machoro tu, isiharibu nidhamu kwa kuwa ulete ulete hivi. Kuna wakati sehemu fulani mtu alitengeza ni mimbar sijui nini, ikawa ina msalaba katika mchoro wa ile kiti, ikawa ina msalaba. Kwa hivyo ni kwamba tusiharibu nidhamu, lakini ukisema mimi Ramadhani nitabadilisha zulia, badilisha hili, pengine kuna watu watahitajia. Almuhimu khairi ziko nyingi, na kuna sanduku hapa, sio? Ama kuna sanduku la khairi hapa? Hakuna sanduku la khairi. Ningekuwa si vibaya pia, kwa sababu nyuma kule donation mtu mwenyewe akatia. Okay. Mwenye kuchangia apate khairi. Shukran, tutakomea hapa, tumeenda sana, pengine wengine wangoja majumbani huko. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu.